Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. E bwana, on trending mic ya Abdulaziz Vlogs ina machache ya kukujuza kuhusiana na mwenendo wa COVID-19 huko nchini Marekani, ambapo Marekani imeendelea kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na corona duniani, ambapo hadi muda huu wamefariki watu 52,217. USA inaongoza pia kwa visa vimefika 925,758 na wamepona watu 11,432. Italia nao vifo vimefikia 25,969 na visa 192,994. Hispania vifo 22,524 na visa 219,764. Na hiyo ndo update ya huko bara la Asia, ambapo Marekani wanaonekana bado kuongoza. Na tukirudi China nako ambako virusi hivi vilianzia, China kwa sasa imefikisha siku ya 10 leo bila ongezeko la kifo cha wala mgonjwa wa corona kuripotiwa nchini humo tangu China iliporekebisha takwimu zake na kuongeza vifo 1290 na kufikisha idadi ya vifo 4632 hadi leo. Idadi ya vifo imeendelea kusalia hivyo hivyo na hawajaongezeka chochote. So far China wamejitahidi. Na tukirudi huku Tanzania, ongezeko la wagonjwa kwa siku ya jana ilikuwa ni wagonjwa 15 tu ambao waliongezeka, na habari njema ni kwamba wagonjwa 37 waliweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na hiyo ndo update ambayo inaendelea mpaka sasa. Na ili basi kubaki na sisi kuendelea kupata updates zetu mbalimbali, ni vyema ukabonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo tu utakuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Napenda kuambia shukran, see you in the next video.